Viongozi wa dini mkoani Iringa wamelaani vitendo vya kikatili vinavyoendelea hasa matukio ya ubakaji na ulawiti ambaye ameshika kasi mkoani humo. Taarifa za jeshi la polisi zimebainisha kuwa unywaji wa pombe kupindukia, imani za kishirikina pamoja na magonjwa ya afya ya akili ni vichocheo vikubwa vya matukio ya ukatili yanayoendelea mkoani humo. Awali akifungua kikao hicho, mstahiki meya wa manispaa Iringa Ibrahim Ngwada amesema wahanga wakubwa katika ukatili huu ni watoto wadogo na kuomba viongozi wa dini kupaza sauti zao katika sehemu za ibada.
Muhimu tuitane kutokana na yale ambayo yanaendelea hasa hapa kwenye mji wetu wa Iringa. Hali halisi ya halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa kwenye swala la ulawiti imeanza kuwa na kasi kubwa sana, na wazee wangu, viongozi wangu wa dini, ulawiti huo unaofanyika unafanywa kwa watoto zetu wadogo. Sisi halmashauri ya manispaa ya Iringa tunaona nyinyi viongozi wa dini ndio wenye uwezo wa utatuzi wa hili jambo ambalo linaendelea kwa kasi kubwa sana kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Iringa.
Kwa upande wao viongozi wa dini wakatoa mapendekezo na ushauri kwa lengo la kupunguza matukio ya ukatili mkoani Iringa.
Kwa hiyo ushauri wangu mimi, sisi kama nchi tuangalie mitaala yetu ambayo ipo katika shule zetu, kwa sababu tunajua curriculum au mtaala ndio ambao unatengenezwa wa kumtoa raia wa aina gani na mtu wa aina gani katika nchi. Je, kuna masomo ya maadili ya kuwafahamisha wale watoto kibaya na kizuri na kuwajengea utamaduni wa Kitanzania au utamaduni wa Kiafrika katika ile mitaala?
Huyu ambaye amefanya hiki kitendo katika utaratibu wa dini, mbona watu mnakwepa kuzungumza sheria za dini? Au na si tumo katika hilo eh? Tuzungumze dini nasema nini katika haya? Sisi kwenye dini yetu, hey, subhanallah. Kwanza yule anayefanya na kufanyiwa wote wauawe, lakini kwa kuwa serikali yetu haisimamii hilo na sisi hatulifanyi hilo, lakini utaratibu ni huo. Anaonekana mtu pale anachapwa viboko mbele ya watu kama hao, atarudia tena pale kufanya upuzi wake. Lakini anaenda polisi, anaambia nilisema wasuluhishane na wamekuja wakasuluhishana. Bila mrungura hawawezi kusuluhishana pale, hawawezi, hawawezi, hawawezi. Sisi tunajua hawawezi. Wallahi hili jambo ni baya sana.
Tutakwenda kuangalia katika mikutano yetu, tutakuwa tunakemea, kwa sababu haya madhara hayatokei kwako tu mstahiki meya na watu wako. Madhambi haya ndiyo yanayoshusha chini hata unyeshaji wa mvua.
Kwa mujibu wa takwimu, mkoa wa Iringa ni kinara kwa matukio ya ukatili, hivyo viongozi wa dini wameafikiana kwa pamoja na kutoa mapendekezo ikiwa ni pamoja na kutoa mabango yote ya waganga wa jadi yanayochochea ukatili, kutoa elimu kwa jamii juu ya madhara ya ukatili, wanandoa kupatiwa elimu ya ndoa na kukemea usuluhishi wa majumbani kuhusu kesi za ukatili. Mimi ni Ramadhani Yahya na hii ni QFM Habari.